J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, naweza kukaribisha kwenye exclusive interview na semaji. Semaji is back. Huu ni nani? Utakwenda kumfahamu hapa hapa, msemaji wa Yanga on fire. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Saboro Machine Ball Computer. Nyuma ya kamera yuko Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Atangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia wanatangaza preform 1 ambayo itakwenda kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Katika michepuo ya masomo, michepuo ya sayansi ya biashara, lakini pia masomo ya sanaa, wanafundisha lugha ya Kichina na Kiingereza bure bila kutumia malipo yoyote yale. Tembea katika ukurasa wa Instagram kama @Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema sana. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, niko na semaji la Yanga on fire. Huyu si mwingine ni Ali Yanga, mwamba kabisa. Ali Yanga, ndugu yangu. Makaa.
Kama
Da, kitambo mzee wangu.
sana kitambo sana, yani nimewamisi sana, sio siri, kitambo sana.
Hata sisi tulikumisi sana ndugu yangu. Hata sisi tulikumisi sana ndugu yangu. Vipi huko mihangaiko mikoani wanasemaje?
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mihangaiko inaendelea, harakati zinaendelea. Kikubwa ni kupambana tu, yote tunamisiana kwa sababu hatuko pamoja mara kwa mara, kwa sababu kila mtu anakuwa na mihangaiko yake. Lakini nashukuru familia yangu ya JR Mtita, mko pamoja na mimi Bennett. Kila anapopiga hatua na nyie mpo, kila anapopiga hatua na nyie mpo. Nashukuru sana. Hii tunasema semaji is back. Yani toka
Semaji is back, maana huu ni msimu mwingine. Semaji is back.
Semaji is back, na toka nimetua hapa nyinyi ndo wa kwanza. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni familia. Yaani JR Mtita ni familia kubwa sana. Kwa hiyo asanteni na nashukuru pia kwa kunitembelea mtaani kwangu.
Sawa sawa, semaji is back. Tunaona huu ni msimu mpya Young Africans 2023 2024. Tayari mmeuanza kwa moto zaidi. Kwenye ligi kuu ya NBC tumeona mmecheza michezo miwili, mmekusanya alama 6 na magoli 10. Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea katika msimu huu kwamba nyie ndo mabingwa watetezi?
Hii tunaonyesha kwamba sisi ni klabu kubwa na lazima tutetee ubingwa wetu. Wenyewe wanakuambia kwamba mvua ya kwanza ndio kupandia. Yaani ukibolonga hapo na kwa tayari ushabolonga kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo yote kwa yote technical bench najua limejiandaa vizuri sana, na credit kwa uongozi wa Yanga kwa sababu tunaona kitu ambacho wanatuahidi, tunaona kabisa kwamba vitu vinaenda kutimia, kwa sababu uongozi wa Yanga ukiusikiliza kwa makini unataka timu ambayo yenye quality, yenye uwezo hivyo wa kushindana na vilabu vingine, umeona, vingine ambavyo vimefanikiwa kwa Afrika, duniani kote, umeona. Kwa hiyo hata ukisikiza press za viongozi wa Yanga sio zile viongozi, sio press kama zile za wenzetu zile taarabu kwamba fulani fulani. Sasa hivi viongozi wa Yanga washatoka huko. Yaani huwezi kukuta kiongozi wa Yanga sasa hivi anaizungumzia Simba. Yaani washatoka, ila Simba ndo wanaweza kuizungumzia Yanga. Kwa sababu gani? Hii ni tunaonyesha kwamba ni role model. Yaani sasa hivi Yanga ni role model wa kila timu Tanzania hii. Kila mmoja anatamani kufanikiwa kama alivyofanikiwa Yanga. Yanga ndo timu ya kwanza kufika mwisho wa mashindano matatu yote ambayo tulikuwa tunashiriki msimu uliopita. Tumefika FA tumebeba, tumechukua ligi kuu tumebeba, ile papatu papatu ile pale kombe la shirikisho tukakosa, lakini sisi ndio timu ambayo ya kwanza kufika mwisho wa mashindano yote matatu ambayo tunaoshiriki. Kwa hiyo kila mmoja sasa, kila timu sasa hivi ni role model wake ni Yanga tu.
Hata hao wengine wanajipanga kwa sasa hivi, wanataka wanajiandaa namna gani ya kuja kuwakabili Yanga, namna gani tutakuja kupunguza magoli, kwa sababu hii 5-5 sisi ndio tumeanza. Yaani atapasuka 5-5 si mpaka tuseme basi. Na kama tunavyojua mashabiki wa Yanga hawanaga mambo mengi. Tukishaona tu tano tunasema inatosha, inatosha. Hivyo kwa hiyo naona kabisa ni mwanga mzuri ambao tumeanza nao na matokeo ambayo tunapata ukizingatia na tuna kocha mpya na baadhi ya technical bench pia kuna watu wapya na wachezaji wapya. Kwa hiyo wamekuja tena wameperform, wameupiga mwingi. Kama klabu kubwa kama Yanga inasajili zaidi ya wachezaji watano sita, alafu wote wanakuja kuperform. Huu ni ukubwa wa tunaonyesha ni ukubwa ambao wa scout ambao inafanyika. Yaani tunaona kabisa scout yetu ya kutafuta wachezaji ni ishakuwa kubwa sana, kwa sababu kama scouting inafanya kazi ya kuleta wachezaji zaidi ya watano wanakuja wana perform, lazima tuwape credit sana. Uongozi umejipanga kwa sema ukweli. Kwa hiyo tunaona kabisa Yanga ambayo kwamba inaendeleza kwenda kushindana Afrika. Yaani sio kuishi hapa hapa tu. Sisi tushatoka sasa hivi kubishana na makolo. Sisi tushatoka sasa hivi level yetu sisi tayari ishakuwa kubwa. Tuna brand kubwa sana Afrika. Tushacheza finali sisi. Hata wewe mwenyewe ulisharipoti uwanja wa Taifa. Bwana, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Taifa, JR Mtita, finali ya kwanza ya Kafu. Umeona, hujawahi kuripoti finali nyingine yoyote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo sasa tunaona tayari kwamba sisi tushatengeneza status kubwa sana Afrika. Kwa hiyo tunaenda kuipigania ile status, kuendeleza kwamba tunaendelea kupambana vipi na wababe ambao wao wameshashindikana. Umeona kila timu sasa hivi zinatuangalia. Si jamaa, si mmeona hapa msimu umeisha juzi, kila timu iko inataka wachezaji kutoka Yanga. Timu zingine hawajaziona. Hii ni ukubwa, yani ni ukubwa mkubwa ambao ni mdude huo. Yaani sasa hivi Yanga imekuwa kama mzinga wa nyuki. Yaani utakavyokuja na sisi hivyo hivyo nakujia. Lazima tukuachie alama. Ya ndio jinsi ilivyo Yanga.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.